Bwana Yesu asifiwe. Ninawakaribisha tena katika kipindi hiki cha Binti Sayuni 50 channel. Ninamshukuru Mungu kwa kunipa nafasi nyingine tena ya kushare na wewe neno la Mungu kama Mungu ambavyo amenijalia, na leo nitaenda katika topic moja nzuri ambayo ni uumbaji. Tunaenda kuangalia uumbaji na tunajua uumbaji upo katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Na kitu kimoja kabla hatujaenda huko, nataka tu kukuambia kwamba Mungu wetu ni Mungu wa ajabu sana na akili zake hazichunguziki. Ukiangalia uumbaji, tunajua uumbaji ulifanyika katika siku sita na katika siku ya saba Mungu alipumzika. Lakini Mungu ni Mungu wa plan, Mungu ni Mungu wa purpose. Na Mungu alivyoumba zile siku tatu za mwanzo alitayarisha, zilikuwa ni kama siku tuseme, pamoja na kuwa aliumba, lakini alitayarisha, tunaita alicreate. Alafu zile siku tatu za mwisho zilikuwa ni siku tunaita ni fill, akajaza, yani akajaza vile ambavyo ametayarisha. Kwa ufupi ni kwamba siku ya kwanza, kitu alichokiumba siku ya kwanza kilitumiwa na uumbaji wa siku ya nne. Kitu alichoumba siku ya pili kilitumiwa na uumbaji wa siku ya tano. Kitu alichokiumba siku ya tatu kilitumiwa na siku ya sita. Kwa ngoja tuanze siku ya kwanza. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Kwa nuru ndio ambayo iliumbwa. Giza lilitenganishwa kutoka kwa nuru, kwa sababu giza lilikuwepo kuanzia mwanzo. Ukisoma mstari wa kwanza na wa pili, roho ya Mungu ilikuwa inaelea kwenye hilo giza. Unaona palikuwa na utupu. Kwa hiyo Mungu alichokifanya ni kuumba nuru akatenganisha. Na hii ni alama kwangu mimi na wewe kwamba hata katika maisha yetu Mungu anapokuja kwetu analeta nuru. Umeona? Kutokuwepo kwa Mungu ni kuwepo kwa giza katika maisha yako. Kutokuwepo kwa Yesu, ndio maana Yesu alisema mimi ni nuru ya ulimwengu. Umeona, mimi ni nuru ya ulimwengu. Yeyote anaifuata hatatembea gizani. Kwa kama utembei na Yesu, unatembea gizani. Ina maana huna uzima wa milele, huna maarifa na hekima ya kimungu. Kwa hiyo hiyo ni siku ya kwanza. Tunajua kwamba ni kama nilivyosema, siku ya kwanza, kilichoumbwa siku ya kwanza kilisaidia uumbaji wa siku ya nne. Hebu tuangalie siku ya nne Mungu alifanya nini? Mungu akasema na iwe mianga katika anga la mbingu ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili za majira na usiku na miaka. Tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota pia. Mungu akaiweka katika anga la mbingu ile itie nuru juu ya nchi na kuutawala mchana na usiku na kutenga nuru na giza. Mungu akaona kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. Kwa hiyo tunaona katika siku ya kwanza Mungu aliumba nuru. Hiyo nuru ikatumiwa na mwezi na jua na nyota. Kwa hiyo mwezi na jua na nyota havina nuru yao wenyewe, ni nuru ambayo imetokana na uumbaji wa Mungu. Na ndio maana ukienda katika Mungu atakapoumba Yerusalemu mpya na dunia mpya, katika kitabu cha Ufunuo sura 22 inasema na huo mji huko huko hakutakuwa mchana wala usiku, wala hapatakuwa na jua wala mwezi, kwa sababu Bwana Yesu mwenyewe ndio jua na mwezi. Umeona? Kwa hiyo ndio hiyo nuru ambayo toka mwanzo Mungu aliiumba. Yaani ukiunganisha mambo ya Mungu ni ajabu sana na yanafurahisha. Siku ya pili, tumesema siku ya kwanza kitu kilichoumbwa siku ya kwanza kilitegemea siku ya pili. Sasa tuangalie siku ya pili. Siku ya pili Mungu akasema na liwe anga katikati ya maji. Kumbuka siku ya kwanza alivyoumba nuru, bado dunia ilikuwa ina maji na, yani dunia imefunikwa na maji yote. Kwa hiyo hii siku ya pili Mungu akatenganisha anga na maji, akayatenga maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo. Mungu akalita lile anga mbingu, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Kwa hiyo sasa Mungu hapa ametengeneza anga na ametenganisha na maji, ni siku ya pili. Sasa ukienda siku ya tano ndio utajua kwamba Mungu ni wa ajabu. Siku ya tano Mungu akasema, maji na yajawe kwa wingi, na kitu kiendacho chenye uhai, na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu.
Kwa hiyo kule siku ya pili si aliumba mbingu. Sasa siku ya tano Mungu analijaza lile anga na ndege waruke wa kila aina. Alafu maji anasema Mungu akaumba nyangumi wakubwa na kila kiumbe chenye uhai kiendacho, ambavyo maji yalijawa nayo kwa wingi kwa jinsi zao, na kila ndege arukaye kwa jinsi yake. Mungu akaona ni vyema. Mungu akazibarikia akisema, zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji ya baharini, ndege na wazidi katika nchi. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Unaona, kwa hiyo Mungu sasa vile vitu ambavyo viliviumba siku ya pili ambao ni anga na maji amevijaza. Anga limejazwa na ndege, maji yamejazwa na samaki, nyangumi na wanyama mbalimbali wa baharini. Siku ya tatu Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu. Kumbuka siku ya kwanza aliumba nuru. Siku ya pili akatenganisha anga na bahari. Siku ya tatu ilibidi sasa azungumze na yale maji, kwa sababu maji yalikuwa yameijaza nchi, ikabidi sasa ayatenganishe yale maji. Ndio Mungu, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu, na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambavyo mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nchi. Ikawa hivyo. Nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Kwa hiyo katika siku ya tatu Mungu alichokifanya ni kutenganisha yale maji, kwa sababu nilisema sasa katika siku ya tatu bado maji yalikuwa yamejaa ulimwengu wote. Kwa hiyo Mungu akatenganisha ipatikane nchi kavu. Kwa hiyo hapa ndio paliumbwa bahari, paliumbwa mito, paliumbwa maziwa mbalimbali, lakini pakawa na nchi kavu. Na Mungu vile vile, kwa sababu tumeshasema nani, Mungu alikuwa anajua kwamba katika siku ya tano ataumba nyangumi na nani ku bahari, lakini je, kwenye nchi kavu? Kwenye nchi kavu ndo akawa ameumba majani, miche na ya matunda mbalimbali. Umeona Mungu alivyo muumbaji, mtaalamu niseme. Siku ya sita sasa ndio tunasema siku ya sita ina deal na vitu vya siku ya tatu. Kwa hiyo siku ya tatu tunajua tayari nchi imeshajaa miti, majani ya matunda na kila aina ya kila kitu. Angalia siku ya sita, nani atakayekula haya matunda? Mungu akasema, na nchi izae viumbe hai kwa jinsi yake, mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi yake na mnyama wa kufugwa kwa jinsi yake, na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale wa samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wake Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze dunia na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege na wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kwa hiyo hapa tunaona nini? Tunaona kwamba Mungu akaumba sasa wanadamu, wanyama siku ya sita sasa, ili waende kuvitawala vile ambavyo wameviumba siku ya kwanza mpaka siku ya tano. Hapo tunaweza tukajifunza nini? Tukajifunza kwamba Mungu huwa anafanya vitu kwa mpango. Unakuta saa nyingine kama sisi, mimi kitu ambacho nimejifunza, saa nyingine naweza kuwa nataka kama si kwa mfano siku hiyo ya pili, tunajua kwamba siku ya kwanza ndipo alipoumba nuru, lakini hiyo nuru ilitumika siku ya nne. Sasa mimi nuru ikatumika kwenye nini? Wakati anaumba siku ya nne anaumba jua na mwezi, lakini unakuta sisi tunaomba jua na mwezi wakati nuru bado haijaumbwa. Tunaomba wanyama wakati bado nchi imejaa maji. Tunaweza tukaomba kitu ambacho bado. Ndio maana mara nyingi vitu vya Mungu tunatakiwa tusubiri, tusubiri, kwa sababu Mungu ana plan.
Anajua kwamba hiki kinategemea hiki, kinategemea hiki. Alichokiumba siku ya kwanza kilitegemea kitu siku ya pili, kwa sababu siku ya kwanza pasingekuwa na nuru. Hiyo siku ya pili ya kutenganisha maji na nchi pasingekuwa na effect nzuri. Alafu tunakuja siku ya tatu ambapo ameumba. Kwa hiyo kila kitu kinategemeana na kingine. Inatuambia nini? Saa nyingine mimi na wewe tuko siku ya sita, Mungu ndio kwanza yuko siku ya kwanza. Kwa hiyo tunatakiwa tumsubiri Mungu aumbe vitu vyake vya siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, lakini the day akifika kuachilia, you have everything, kwa sababu siku ambayo Adamu aliumbwa na Hawa wakakuta kila kitu kiko in their plate. Mungu atusaidie, Mungu awabariki. Naomba msisahau ku-subscribe, ku-share, ku-like na ku-comment. Mungu awabariki sana.